Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua anataka kinara wa ANC Musalia Mudavadi kusahau nafasi ya rais au ya naibu rais katika muungano wao wa Kenya Kwanza, akisisitiza nafasi hizo zilijadiliwa kabla ya makubaliano ya kuunda muungano. Kulingana na Gachagua, nafasi ya rais imetengewa William Ruto, nayo ya naibu imetengewa mtu kutoka Mlima Kenya. Lakini kama anavyotuarifu ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi, kauli yake Rigathi imezua joto muunganoni.
Huenda Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakalazimika kula makombo ya muungano mpya wa Kenya Kwanza, huku mwandani wa Ruto Rigathi Gachagua, ambaye pia ni mbunge wa Mathira, sasa akitangaza nafasi ya dereva na makanga zimechukuliwa chomboni. Kulingana na Rigathi aliyekuwa katika kipindi cha runinga ya Citizen cha Daybreak asubuhi ya leo, Mudavadi na Wetangula watasalia kuwa abiria tu katika gari la Kenya Kwanza. Kwa Rigathi, Mudavadi na Wetangula watalazimika kutafuta viti vingine kwani vya muhimu vimechaguliwa.
There is general consensus that William Ruto is a candidate. The running mate will come from the mountain at the appropriate time. Yes. We are very forthright with Musalia and Wetangula because we are honest people. We are people of integrity. They could not be running away from Raila because of lack of integrity to come to us, we cheat them.
And you told him?
They were told already, we have had our own discussion and we have agreed that the running mate is for the mountain. So as you come, it's good that you know. And they came with that knowledge.
Ni kauli inayotarajiwa kuzua joto zaidi, huku minong'ono katika muungano huo haswa kuhusu ugavi wa vyeo ukitokota.
I have my eyes set on something. Weta has his eyes set on something. Ruto has his eyes set on something. But it also reaches a moment when we know that the battle ahead is much bigger than all our own individual pursuits.
Tumewapatia nafasi ya kuenda kunegotiate on behalf of our community. Msiende huko tena mseme mmenaswa. Nataka mkienda huko sasa mrudi na nyama, msirudi na story ingine. We want you to come with what will benefit our people.
Katibu mkuu wa ANC Simon Gakuru ameonekana kughadhabishwa na kauli zake Gachagua. Katika barua aliyoiandika na kutuma kwa vyombo vya habari, Gakuru anamtaka Rigathi kukoma kuzungumzia masuala ya uongozi wa Kenya Kwanza.
It is not automatic that His Excellency William Ruto will be the flag bearer, the presidential candidate for Kenya Kwanza Alliance. We don't have a candidate yet. We are working on the mechanisms because we want to take this home on the first round of the election.
Jumamosi katika eneo la Mululu, Mudavadi na Wetangula waliitaka jamii ya Mulembe kusimama nao, wakisisitiza kuwa wanaelewa wanachokifanya ndani ya Kenya Kwanza. Kennedy Mureithi, NTV.
Naam, tukielekea viwanjani mchezo.